Visa vya maambukizi ya virusi vya korona nchini vimeongezeka kufikia 15. Akithibitisha visa vipya kufikia sasa, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametahadharisha kuwa Kenya huenda ikakabiliwa na hali inayoshuhudiwa nchini Italia endapo wananchi wataendelea kupuuza maagizo ya serikali. Waziri Kagwe pia ametangaza hatua zaidi za kudhibiti maambukizi zaidi, kubwa zaidi likiwa ni kusitisha safari zote za ndege za kimataifa. Na mtazamaji, kumbuka kwamba visa 8 vimepatikana, vimethibitishwa hii leo na Waziri Kagwe ambaye amesema ametoa wito kwa Wakenya kusalia nyumbani. Iwapo hauna shughuli yoyote kule nje, salia nyumbani, usizurure bila sababu yoyote. Mtazamaji, hakikisha kwamba unadumisha usafi popote pale ulipo, zuia maeneo ambayo watu wengi wako ili kuzuia kuenea kwa virusi hivyo humu nchini. Kumbuka kwamba ni virusi ambavyo vimeathiri ulimwengu mzima kufikia sasa, zaidi ya watu 300,000 wameambukizwa virusi hivyo, na tunatumai kwamba tutaweza kufanya kazi kwa pamoja, kujitolea tu ili kuweza kupunguza kuenea kwa virusi hivyo. Na mtazamaji, tupate taarifa hiyo.
In the last 72 hours, however, we have received confirmation of an additional 8 cases who have tested positive for coronavirus. This now brings the total number of those who have tested positive to 15. Out of the latest 8 cases, 5 are Kenyans and 3 are foreign nationals. The foreign nationals are 2 French people and 1 Mexican. All the 8 are imported cases from Europe and America. The ages are between the age of 20 for the youngest and 57 years for the oldest. All international flights are suspended effective Wednesday the 25th at midnight. Effective midnight tonight, all bars will remain closed until further notice. Restaurants are to remain open, but only for purposes of facilitating takeaway services.